Niombe sana TASAF mlioko hapa, lakini pia viongozi wengine wote wa serikali mlioko hapa, tuwe na mawasiliano mazuri na wananchi. Tunavyo vikao vyetu ngazi ya kata, tunavyo vikao kwenye vitongoji, tunavyo vikao kwenye vijiji, kamati za afya, kamati za mazingira, kamati za kila aina. Hivyo vyote ni vikao ambavyo tunatakiwa tuvitumie kuwapa taarifa sahihi wananchi wajue, hata kama malipo yao yamechelewa, si tuwaambie kwamba malipo yanafanyiwa kazi, yatakuja akishakuwa tayari. Ukikaa kimya, mtu anawaza kile anachokiwaza yeye, lakini ukimpa taarifa anaelewa, anajua kwamba ile pesa haijaja, lakini nisubiri miezi miwili pesa inafanya nini? Inakuja. Kwa hiyo tuboreshe mawasiliano. Mawasiliano ni kitu cha muhimu sana katika uongozi. Tuwe wawazi kwa wananchi. Mimi sina hakika kama swala kwamba mipini ipo tumewatangazia. Kwani tumewatangazia au tunawaambia mmoja mmoja? Si tuwatangazie tu wote wasikie kwamba mipini iko pale ofisini, ukitaka mpini njoo uchukue pale, tuwatangazie. Na sisi pia wananchi tufanye wajibu wetu, kwa sababu vifaa hivi tunavitumia sisi leo, lakini vinatakiwa vitumike na watu wengine hata kesho. Maliza kutumia, rudisha pale ofisini, saini kwamba umerudisha. Ukija tena siku nyingine chukua. Lakini cha muhimu ni kwamba wenzangu, niwaombe sana kwenye ofisi za serikali tuongeze uwazi.
Ujenzi ule wa barabara ya kilomita 5 pamoja na daraja moja, lakini kulikuwa na vikwazo viwili ambavyo vingeweza kufika kwenye shule ya msingi Bamba havikufanyiwa kazi, na pia kufika kwenye kituo cha afya ni zahanati, kwenye zahanati. Hivyo tunavichukua ili tuweze kuvifanyia kazi kwa namna mbalimbali ambazo sisi tutaweza kwa njia ya TASAF au pia kwa kupitia TAMISEMI. Hayo tumelichukua.
Nashukuru kwa TASAF imenisaidia kwa kununua mbuzi, kwa kununua bata, kwa kununua kuku, kwa kununua sungura. Kama nitapata matatizo, nitachukua mbuzi nauza, nitajisaidia. Na watoto wapo wanasoma, watanisaidia kutokana kwa kupitia mbuzi, kuku, bata.